Viongozi kutoka jamii tofauti za Isiolo hii leo wamejitokeza na kuionya idara ya usalama katika kaunti ya Isiolo kuhakikisha watu waliovamia na kupiga risasi nyumbani kwake aliyekuwa mbunge wa zamani wa Isiolo Haji Moku wamechukuliwa hatua za kisheria. Kadhalika wanataka usalama uimarishwe katika kaunti hii ambako siku za hivi karibuni kumeshuhudia ukosefu wa usalama.
Wa Isiolo Kaskazini mwaka 15 Mheshimiwa Charfana Guyo Moku ni kitendo ya unyama ambaye sisi kama wakazi wa Isiolo tumelaumu kwa hali ya juu na tumelaani kwa hali ya juu, na kama ingetendeka kingine kuliko yale ambaye zimerusha risasi kwa nyumba yake, vifo itokee ama majeraha itokee leo hii Isiolo ingetokea mambo mengine. Kwa hivyo tunalaani tendo ile litendeka huko.
Majina naitwa Joseph Kalapata, mimi ni mkaaji wa Isiolo na mmojawapo ya viongozi wa Isiolo. Shida ya kwanza ni kwamba mzee wetu ambaye ni kiongozi kama wazee wa kila jamii yote, itakuwa namna gani anapangiwa kuuawa kwake nyumbani? Hata wangebazi kupangia wapige wakiwa barabarani. Mzee Haji Moku,
Jina langu naitwa Majao Peter, na leo tuko hapa kama viongozi kutoka jamii zote zile zinaishi hapa Isiolo, na kile kimetuleta hapa ni kuongea mambo ya usalama katika kaunti yetu ya Isiolo. Niseme hali ya usalama hapa Isiolo imedhoofika na imeenda chini, na hali ya ukosaji wa usalama hapa Isiolo, nataka kusema hii insecurity ambayo iko hapa Isiolo, it is politically instigated. Ukosefu wa usalama hapa ule uko hapa Isiolo umeletwa kisiasa, na nataka kukumbuka maneno ya mheshimiwa wetu senator wakati wa impeachment ya gavana wetu wa Isiolo, akasema after the failed impeachment hakuna mtu ambaye ako salama Isiolo. Na yale maneno yaliyotamka pale sasa yanatimia hapa Isiolo, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko salama. Jumamosi iliyopita mboma ya mheshimiwa wa zamani Mheshimiwa Moku ilivamiwa na magaidi, na hiyo mboma ilikuwa imezungukwa kila kona na watu ambao wako na bunduki. Mheshimiwa Moku alikuwa na wageni kwake zaidi ya watu 50. Ile kitu ilikuwa imepangwa pale ingefaulu, tungekuwa tunaongea maneno mengine hapa Isiolo.
Mimi ninaitwa Kimathi. Tukio ambalo lililoweza kutokea kwa mwenzetu Mheshimiwa Moku ni tukio ambalo limeweza kututia wasiwasi sisi kama wakaaji wa Isiolo. Tukiuliza kiongozi ambaye aliweza kuwa kiongozi katika nchi akiwa assistant minister kwa miaka 10 katika enzi za mtukufu Rais Moi, na akaweza kupata mambo kama yale aliyoweza kuyapata Jumamosi iliyopita, basi kama kiongozi kama huyo anaweza tishiwa, sisi watu wa kawaida basi tunauliza tuko wapi? Ndio siku ingine nikizungumza nikasema ya kwamba hata siku hizi mlango unapogongwa na upepo unastuka kiwango ya kwenda hospitali kwa sababu hujui ni risasi ama ni jambo gani limetokea. Mimi nataka kuzungumza nikisema ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya, this is not a banana republic.
Wametoa makataa ya wiki moja wakisema iwapo hakuna hatua ambazo zitakuwa zimechukuliwa wataandaa maandamano.
tunataka kuambia serikali yetu ambaye tunapenda na security yetu, Tumewapatia muda na tunawapatia tena leo muda ya kwamba utuletee sisi shida ambazo wale ambao wanaharibu usalama yetu muwashike. Kama basi hamtatusaidia hivyo, sisi tutainua makaratasi na kuambia basi sisi mumetuhangaisha kama serikali.
Hapa Isiolo kuna security organs ya serikali iko hapa kutoka Jumamosi, leo ndio siku ya 5 ama ya 6. Tunashangaa kwa nini hakuna mtu yeyote ambaye anashukiwa alitenda hiyo kitendo ya unyama haijashikwa. Leo tuko naye. Why? Kwa nini? Na sisi kwa wakazi wa Isiolo tumekaa siku 5 ama 6 makusudi. Kwa nini? Tulikuwa tunataka kumpa nyinyi watu wa security nafasi mzuri ya nyinyi ufanye uchunguzi kamili bila mtu kuingilia nyinyi, mchukue hatua ile inatakikana. Lakini sasa tumeona kwamba wale waliotangulia hapa mbele yenu walikuwa security organs wa hapa, walikuwa wamelalia jukumu zao. Hivyo hivyo dalili ile mnatuonesha nyinyi pia mnaelekea huko. Tafadhali, kama hamtachukua hatua ile inatakikana, unajua kuna mtu pengine amehusika na hiyo kitendo wazi wazi, na kuna mtu anashukiwa, kwani area hiyo binadamu wanaishi. Hiyo mtu alitoka kutoka mbinguni? Hapana, alikuwa binadamu na alikuwa na watu wanaonekana. Wapi hiyo? Kama hamtachukua hatua ile inatakikana kuanzia leo, tumewashikia nyinyi wiki moja. Leo ni tarehe 2.
Siku tano, siku tano.
Kama inafika tarehe 9 na bado mambo inakaa vile imekaa kimya hapa Isiolo, basi watu wa Isiolo watajitokeza kwa wengi na kuchukua ile hatua inatakikana.
36 Kenya mzima, na mpaka sasa hakuna hatua imechukuliwa. Kwa hivyo kuna ofisi moja hapa imezembea kazi yake, ofisi ya ACC ya region. Kama hiyo ofisi hatafanya kazi kwa wiki moja, sisi kama wananchi wa Isiolo tunawaambia wahame. Wasipohama sisi tuwafunga. Tutafanya nini? ACC tutafanya nini? Wafunga waondoke. Asante.
Wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha wanaotekeleza uovu huo wamechukuliwa hatua za kisheria.
Ni kwamba sisi tunakuuliza wewe rais wetu mpendwa Dr. Samoei Arap Ruto, tunakuuliza kwamba wakati tulipokuja kwako kule Nairobi, ukatualika katika State House, ulisema na ukatuhakikishia kwamba utatatua shida ya Isiolo. Tuliporudi hapa, bado sisi tunakumbana kama watu wa Isiolo na shida ambazo tulikuletea kama rais wetu ambaye tunapenda. Ya pili, ulituahidi ya kwamba utakuja kuhakikisha kwamba baada ya mwezi moja utakuwa umehakikisha ile dhuluma yote inaendelea Isiolo, utahakikisha utamaliza, kwa sababu ulituambia tunajua kwamba wewe hiyo ofisi ambayo ni State House ndio mwisho katika Kenya, hakuna ofisi nyingine. Na ulisema wewe mwenyewe na ukatuhakikishia ya kwamba wewe utahakikisha ile dhuluma ambayo inatendewa wakaji Isiolo ambayo walikujenga wewe wakati ulipoingia ukakuwa rais ya hii Kenya, utatusuluhishia hiyo shida. Lakini hadi wakati huu, hadi leo hii, sisi bado tunakumbana na shida ambazo tulikuletea wewe miezi 3 iliyopita, na shida zimeongezeka kuliko vile ulituahidi. Shida ya kwanza ni kukosa usalama katika viongozi wetu ambaye wanaishi katika Isiolo. Iwe wewe ni mzee wa kijiji, iwe wewe ni mama, iwe wewe ni msichana, iwe wewe ni kijana, tumekosa amani. Hata leo hii nikiwa nazungumza hivi, nikielezea waandishi wa habari ya malalamishi yetu, bado tutakuwa katika hatari ya kisalama yetu kama watu wa Isiolo.
Tulikuhakikishia wewe rais ya kwamba sisi tunakusupport, lakini support yetu tu itakuja ikiwa wewe utatatua shida ambazo ziko katikati yetu.